Wakimbizi hawa walitoroka nchini Somalia baada ya vita kukumba nchi hiyo kwa miongo kadhaa. Japo wanapongeza Wakenya kwa ukarimu, wengi wanasadiki kuwa wakati ni sasa wa kurudi nyumbani na kuipa taswira jipya.
Kenya waa i soo dhaweysay.
Kenya imenikaribisha na walinipokea kwa mikono miwili na nikapata msaada wa kutosha. Na sirudi kwa kuwa nateseka hapa Kenya, narudi kwa sababu nimeonelea ni rudi nikae na watu wangu.
Hassan Hilou ambaye mke wake alifariki kambini, walifika katika kambi ya Dadaab miaka 11 iliyopita. Japo wanawe walizaliwa kambini, Hassan anasema wanawe wanafaa kujua mizizi ya wazazi wao, ndiposa akachukua hatua ya kurejea Somalia.
Soomaali Kismaayo u socdaa.
Kule naelekea najua ni wenzangu wanaishi na wakati umewadia wa mimi kurudi nyumbani Kismayo, ambapo sasa ni salama na kufika sasa sijasikia matatizo yoyote sehemu hiyo.
Kismaayo hadda dhib ka jira ma lahan. Mar kulleyba dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, inaan waxay rabaan waxay yihiin inaan la ahaado, dhib iyo dheef aan la qaybsado, dadkayga sidaan dadka ku nool aan kula noolaado.
Kwa upande wake Unsin Ibrahim, uamuzi wa kurudi nyumbani ni wa hiari na sasa anapania kuanza tena maisha upya akiwa na matumaini Somalia itasimama tena.
Hadda kolley dowladda
Kila mahala kuna maafisa wa usalama na najua usalama umeimarishwa, ndiposa nimechagua mji wa Kismayo ambao sasa uko thabiti.
Ari ya kutaka kuishi na wenzao waliostahimili ukame, ukosefu wa usalama na elimu duni, Mama Unsin anaamini kuwa yote aliyoyapitia yamempa motisha ya kurudi nyumbani na kuchangia katika maendeleo ya nchi ya Somalia.
dheef waxaan ku.
Napenda niishi Somalia, Mola akiridhia. Sitaki tena kuwa mkimbizi wa nchi yoyote, na wasii wakimbizi wenzangu turudi nyumbani kuanza upya.
Mbali na kuwa wakimbizi hawa wanarejea Somalia, serikali ya Kenya kwa ushirikiano na UNHCR imeweka mikakati ya kuwapa fedha wakimbizi angalau kuanza maisha bila matatizo. Siku ya Jumatano, kamishna mkuu wa shirika la UNHCR Filippo Grandi, Balozi Mohamed Affey na maafisa wengine wanaoshughulikia masuala ya wakimbizi walitoa hakikisho kuwa hakuna mkimbizi atakayelazimishwa kurejea nchini Somalia kwa lazima.
Muhimu High Commissioner mwenyewe akuje hapa ili ulimwengu ijue ya kwamba kuna Wasomali ambaye bado wanahitaji usaidizi wa ulimwengu.
Na ndege ilipowasili, ukaguzi wa mizigo ya wakimbizi ukakamilika, kila mkimbizi na mkoba wake kwenye foleni, ishara kuwa wakati wa kuabiri ndege na kuelekea nyumbani baada ya kuishi kwa miaka mingi sasa umewadia.
Ni safari itakayochukua muda wa saa 1 hadi nchini Somalia, lakini kwa Hassan mwenye umri wa miaka 43 na wakimbizi wenzake, hii ni safari ya kipekee, safari ya kihistoria ya kurejea nyumbani baada ya miongo kadhaa kuishi katika kambi ya wakimbizi Dadaab kwa muda wa miaka 25 baada ya kutoroka vita katika nchi ya Somalia. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Dadaab, Kenya.